Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Shikamoo.
Marhaba. Marhaba.
Mzee wangu bwana Zoful Hali mnyama jana amesare na Mtibwa Sugar pale Meja Jenerali Isamuhyo. Tulitegemea labda mnyama atakuja na makali yake, lakini mambo ni yale yale. Kuna changamoto gani pale?
Mimi nakwambia changamoto pale, wale mimi kila siku naongea nakwambia viongozi walikuwepo pale si sahihi. Umeona? Kwanza wamuondoe Dewji na grupu lake lile.
Dewji amekosea wapi? Mbona wenyewe wanalia na Mo, wanalia na Mangungu.
Mangungu ana nini? Hao wanaolia na Mangungu hawana akili. Mangungu ana nini? Alichokuwa nacho Mangungu nini?
Mangungu si ndo mwenye.
Wao walisindikiza kwamba fulani aondoke, Mangungu akakataa. Kwa sababu unapolia na Mangungu, sawa, unalia na Mangungu. Wao walifanya ukatili wa kumzuia Mo asiingie na asifanye chochote, Mangungu akakataa. Wao si ndio wanachama waliomchagua Mangungu? Kwa nini wao sasa hawataki kufanya ukweli? Kwa nini Yanga kama mtu hawamtaki wanamwambia wazi, na kama anabisha wanamfanyia yani umafia mpaka kwao? Matokeo yake anafanyaje? Si anaachia ngazi mwenyewe anaondoka. Sasa wao wanashindwa nini? Mpaka wanamshikilia Mangungu, Mangungu, Mangungu. Uongozi ule wote ule wa uwekezaji ule na bodi yake waondoke, waje wengine. Waangalie kwanza spidi ya watu wengine ikoje. Watafurahi, lakini waking'ang'ania hivyo wamekwama. Na mwaka huu ajiangalie Simba.
Hayo mabadiliko.
Inawezekana hata nafasi ya tatu asiipate.
Hata ya tatu asipate.
Nakwambia hivyo hivyo kweli. Anaweza nafasi ya tatu akaangalia asiipate.
Kwa nini mzee Chembela kusare tu na Mtibwa Sugar?
Sasa hivi timu ziko sawa. Umeona? Sasa hivi timu ziko sawa. Hawana masiala, hawana mchezo. Hivyo wewe sasa hivi kuna mtu anaweza kusema kwamba Azam anaweza kufungwa kibwegebwege? Nani? Hakuna. Costa umemwona kabeba gongo ngapi? Azam sasa hivi wako sawa. Na mimi nakwambia ile Singida Big Star kama angekuwepo yule nini? Huyu kocha wetu wa timu ya taifa sasa hivi huyu nani?
Miguel Gamondi.
Gamondi angeishika yeye ile. Simba nafasi ya tatu asingeipata.
Sia?
Ya tatu asingeipata. Namba 1 Yanga, namba 2 angekuwa Azam au Singida, namba 3 angekuwa mwingine yote, namba 4 yeye chini hapo.
Mbona kama unamuombea njaa?
Sio namwombea njaa, hana akili, hajielewi.
Yaani ndio umemkatia tamaa kiasi hiyo?
Simba hamna lolote hapa. Mimi nakwambia ukweli.
Lakini mzee Chembela wanashusha vyuma.
Vyuma vinatakiwa nini? Kwani wale wachezaji walikuwa pale wabaya? Wale sio wabaya, uongozi mbovu. Alafu mimi nakwambiaje? Sikiza, kwa mimi nataka kukwambia kitu kimoja, ukikumbuka kwenye kichwa chako. Matola akikabidhiwa timu inafanya vizuri. Timu ikikabidhiwa na mtu mwingine haifanyi vizuri kwa sababu gani? Na yeye si upo pale mshauri. Kwa sababu gani sasa ujiulize?
Tusaidie wewe mzee Chembela, nini umeona?
Aondoke yule pale. Yule pale anatakiwa aondoke pale. Benchi la ufundi linakuja aje na watu wake. Ndio raha ya kuwafukuza watu walioshindwa kazi. Sio unawafukuza watu walioshindwa kazi, unawafukuza watu wa nje, Mtanzania unamwacha na wakati na yeye yuko kwenye grupu lile la kuharibu. Kwa nini anang'ang'ania? Na kwa nini timu akipewa yeye inafanya vizuri? Wewe mwenyewe hujielewi hapo.
Basi kama ni hivyo siapewe yeye tu mzee Chembela.
Apewe yeye vipi? Hana uwezo huo. Yule anaweza kashinda mechi 2 3 basi. Zingine zote akafeli.
Kwa uwezo bado wa Matola ni mdogo.
Uwezo wake Matola mdogo. Kwa nini mboni nani huyu Guardiola mnene? Umeona hiyo? Mgunda. Si anakuja na kuondoka. Yeye kinachomng'ang'ania pale nini? Naye si atafute timu awe anaifundisha. Imekuwa Simba anaitwa anakuja kuibeba. Kwa nini anang'ang'ania pale? Nakuuliza wewe, unaitika nini sasa?
Fika mzee Chembela, nakusikiliza vizuri.
Kwa nini anang'ang'ania yeye? Matola mbona nini Mgunda mbona anakwenda na Mongo anarudi Simba. Kwenda na Mongo anarudi Simba. Yeye kwa nini atafuti timu? Akae nje yule bila kuwa na timu kama hajapata timu. Lakini yeye kang'ang'ania pale pale tu. Makocha kutoka nje akija anawahujumu anaondoka. Yeye kabaki pale pale kama kizingiti cha nyumba.
Umemsikia Ahmed Ally lakini
Ahmed anasema nini?
sema wachezaji hawajitumi. Wewe umeliona hilo?
Wachezaji hawajitumi vipi wale? Wale viongozi wanamtuma yule Ahmed Ally kwenda kuongea pale maneno ya kibwege. Umeona? Kwa sababu nini msemaji hawezi kwenda kusema kama hajaamrishwa na Kamati ya nini ya timu ya utendaji. Yule Ahmed Ally anaamrishwa vitu yeye mwenyewe havijui, havina mpango. Umeona? Matokeo yake anakuja anaambiwa yeye, kumbe vitu vimefanywa na watu wengine. Anasema mimi naweza kubeba mzigo wa mtu bwana. Yule si hana akili mwenyewe naye yule. Yeye anasema wachezaji hawajitume, hawajitume nini? Wajitumeje? Wale wanaficha vitu. Umeona? Wanamtuma yule anakwenda kuongea na ndio maana mimi nakwambia kila wakati wapenzi wa Simba na wanachama wa Simba hawana akili. Unapotaka kufanya mapinduzi usiogope. Ujue kuna bunduki, kuna kila kitu. Sasa wao wale wanashindwa nini? Yanga keshawahi kuchukua timu kwa wazee? Au uje hujui?
Fahamu hilo.
Sasa wao wanashindwa nini? Waombe tuondoke bwana, tuachie timu yetu. Kwani ya kwake ile? Timu ya wanachama. Lakini ndio nakwambia viongozi wa Simba hawana akili, na wale nini wale wanachama nao hawana akili. Kwa sababu huwezi kunungunika pembeni tu. Mangungu, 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 Mangungu kafanya nini? Eh? Mangungu kafanya nini? Wao wenyewe wakae stable. Hatutaki, hatutaki. Eh.
Mzee Chembela, wanasema kwamba akili ya Mpanzu ipo Yanga, mwili uko Simba.
Mbona kafunga goli moja? Jana mbona kafunga goli? Si goli lake ndo limefanya kwamba wala nini? Sikafunga goli moja Mpanzu. Hayo ni maneno ya watu walioishiwa akili. Jana kapata nafasi kafunga. Sasa inakuwaje? Sasa watu kama hao ukiwasikiliza unafikiri wanakwambia nini? Wanakuumiza kichwa. Wewe usiwasikilize. Wale mimi nakwambia hawana mpango wote, hawana uwezo wote. Watabaki kulalamika hivyo hivyo kila siku. Lakini kama hawajafanya hili nilolisema mimi, hawachomoki ngo.
Dabi inakaribia karibia, inanukia nukia, mwezi wa tatu sio mbali.
Wale watablow wale. Sisi tulikuwa tunataka hata kesho watuambie tucheze nao wale. Wale watakuja kuwafukuza wachezaji wote, watasema wameuza, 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 wameuza. Sisi hatuna hivyo bwana. Sisi tunatengeneza timu. Tukiona huyu hatufai, nenda sehemu fulani, njoo wewe kaa hapa tufanya kazi. Hafai na wewe nenda. Usikae na mwanamke anakuuzi kila siku, wanawake wako chungu mzima, si unamwacha unaenda kuoa mwingine. Unamng'ang'ania yeye wa nini? Uzeni wale. Waje wengine wapi? Kwani hakuna watu wanaojua mpira zaidi wale tu? Wako wale tu. Si tunawaamsha, lakini idha bogas, miongozi ya Simba yote haina kitu kichwani. Unajua mazungumzo wanaozungumza waongeaji wa Yanga na wanawapa mfano fulani wa kukaa sawa, kwa sababu sisi wale wenzetu akishuka daraja leo tunacheza na nani?
Tutacheza na Azam.
Azam mtoto mdogo tu. Azam mtoto mdogo hana lolote.
Kituo kinachofuata cha mnyama Esperance de Tunis kwenye michuano ya kimataifa.
Anakwenda kufa huko huko.
Unamuua mapema?
Nakwambia anaenda kufa Simba. Kwa goalkeeper mwenyewe yule na wachezaji wale. Wewe utakuja kuniambia hapa.
Mbona unamuua mapema hivi?
Sio namuua, vitu si vinaonekana babu. Wewe unamwona mtu anachechekua mguu wake kilema unamwambia mzima. Eh? Kilema anabaki kuwa kilema, mzima anabaki kuwa mzima. Simba hamna kitu. Hamna kitu kabisa Simba pale. Wamekaa pale kama maboya tu. Hawana lolote.
Kwa hiyo kule Uarabuni tutarajie nini?
Taje kipigo.
Tunisia.
Tengeneze sanduku la kurudisha maiti basi. Tarajie nini? Mimi si niliwaambiaga watu fulani mechi gani ile niliwaambia tengenezeni sanduku mrudishe maiti. Si kweli?
Ilikuwa ya Stade Malien kule Mali.
Unajua eh? Haya basi.
Ona hii nayo hivyo hivyo.
Nakwambia watengeneze sanduku. Kwa timu ile watengeneze sanduku la kubebea mwili.
Lakini leo mwananchi naye yupo kiwanjani pale KMC Complex.
Wewe sasa angalia balaa lake utakaloliona. Sio balaa la masiala. Balaa litatokea, balaa kubwa kweli. Sisi hatunaga dogo. Sisi hatunaga dogo.
Wanasema wachezaji wanacheza kama wana kadi ya wanachama wa Yanga.
Wachezaji wanacheza kama nini? Kama
Wanacheza kama wana kadi.
wale wako kazini. Wewe mbona umeamka asubuhi umekuja kushika maiki unakuja kufanya nini?
Kazini mzee Chembela.
Sasa na wale si wako kazini, wacheze kilegelege na wakati wako kazini.
Mbona wa Simba wachezi hivyo?
Tatizo pale penyewe pale Kwanza hela hakuna pale. Umeona hela wanapata nyembamba. Pale wachezaji wa Yanga hawatumii mshahara wao. Wanatumia mabonus tu yale. Sasa unafikiri ataacha kucheza mpira? Si anaona wale watu wameletwa juzi juzi wale wamefeli, wameondolewa, na mimi nikifeli taondolewa. Lakini pale Simba hakuna hilo. Sasa aondoke mchezaji afu asilimia 50 anaipata wapi?
Mzee Chembela, licha ya usajili ambao wamekwisha kuutangaza, huenda mabadiliko yakatokea ndani ya Simba.
Mimi nasemaje, wawalete watu hata kutoka nini Spain pale waje kucheza mpira. Lakini ikihusu kwamba 10% inatumika, hamna lolote.
Hakuna?
Hakuna lolote.
Shukrani Mzee Chembela.
Asante.